Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Bwana, hii ni Tizo Media SMK bwana, tuko hapa Mama Ngina bwana, kwenye mkesha kuvuka mwaka wa inaitwa ni 2024 tunaingia 2025. Bwana, Kidis the Jembe ni kati ya wasanii ambao wana perform usiku wa leo na nimemvuta kando kidogo bado tujue kidogo mambo tatu kumuhusu na kwaje Ngenje.
Mambo vipi?
Uko fresh bro?
Mungu anasaidia alhamdulillah.
Barida kabisa. Bwana, mwanza kabisa mwanangu, hongera maana umeng'ara, yani umewaka kijama.
Kabisa kabisa.
Nani ameshughulika?
Walai.
Nani ameshughulika bro? Wewe cameraman, hem jaribu kumwangalia vizuri. Nani ameshughulika? Kwa nini mimi nataka kujua mavazi, nani amesusa? Nani?
Mwanangu anaitwa King Chilo mwanangu.
Aha.
Anaitwa King Chilo anapatikana tuko naye Bamburi pale.
Aha.
Ndio amenivalisha.
Au sio bwana?
King Chilo.
Chain za gali gali hizi mwanangu.
King. Si unajua mamilioni?
Eh.
Ama sasa si unajua za brandi hapa.
Au sio bwana?
Muhimu.
Unajua unasema tangu Range Rover ipande mpaka kile kitu kimepanda.
Oe, tangu Range Rover ni mpaka leo Ngenje. Sina cheki nilivyokaa mwanangu.
Nakuona wanangu. Eh bwana.
Nimekaa fresh tu yani Method Man nini?
Aha. Eh bwana, Kidis, niseme tu labda mwaka wako wa 2024 umekuwaje mzee?
KG. Huu mwaka huu ambao tutaumaliza leo.
Uko sawa, uko sawa.
Huu mwaka umekuwa salama nashukuru.
Aha.
Yaani nimekuwa salama. Yaani ni katika mwaka ambao sikutarajia kwamba watu naweza rudi midomoni mwa watu tena.
Aha.
Umenielewa?
Naam.
Mpaka hivi tunavyoongea ni kutwa nzima nikiangalia comments kwenye maposti yenu wapi huku, yani ni Jembe Ngenje Kidis the Jembe Ngenje mtaa hivyo. Kwa hivyo huu mwaka yani natumai huo ujao ndio utakuwa zaidi.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Lakini huu mwaka nimeona mambo.
Bwana. Labda sasa hii Mama Ngina hapa wajua tukipost pale ambapo alikuwa anataka kuingia na Range na mabamsa, maybe mapokezi yamekuwaje, umeingia vipi vipi hapa?
Hapa haiwezekani kwa sababu nime nani petro, pale pande pale ndio nimeacha gari yangu. Gari nimeacha pande pale.
Oh.
Hakuingiliki huku.
Oh, by the way.
Labda ningekuja saa 12. Na nije saa 12 kwa mimi napika chai.
Okay.
Nimeacha petrol station pale pande. Sio Range.
Eh bwana.
Gari tu ya kawaida nini? Poa tu.
Hivi ukiambiwa Kidis kwamba wewe ndo mfungaji show hapo unasikiaje mwana? Unajisikiaje mwana?
Nafikiri hata mwaka jana mimi ndo nilifunga show. Na mwaka huu pia inshallah panapo uzima miaka 10 ijayo yote nitafunga mimi kwa sababu Ngenje.
Ah.
Heshima.
Oh, yani legend.
Kwa sababu oe ukiambiwa mtu anafunga show si kwamba anajua kuimba. Wanajua wengi wanaimba kina Kele Choto wanaimba vizuri. Kuna kitu kinaitwa vibe. Ku interact na mashabiki. Vibe.
Au sio bwana?
Sasa unaweza kuja ukaimba vizuri kama Michael Jackson lakini hauna vibe.
Bwana.
Na kufunga show kwangu mimi waandaaji wanajua kabisa Jembe anafunga show. Na mimi nimekuwa mfunga show miaka mingi tangu serikali iliyopita nani kaunti iliyopita.
Au sio bwana? Bwana sawa. Na labda sasa hii maybe ulivyopata call kwamba utaperform kwenye ukumbi wa Mama Ngina kufunga show mwaka hiyo show county, ulijisikiaje mama, ulipokeaje?
Poa tu, mbona mwaka jana pia nilipigiwa na Amuri, Jembe Ngenje inakuwaje zamu yetu fresh kweli kwa sababu iliyopita kulikuwa zamu ya Mambulula. Kwa hivyo hii zamu yetu, umenielewa bana?
Eh? Eh?
Hii zamu yetu. Ile iliyopita nilikuwa pia mpaka mwaka fulani hapa.
Na nakumbuka.
Wauni wakajiona wao masuperstar mabulungutu.
Aha.
Nikasema jamani mimi sibembelezagi show za mwisho wa mwaka. Niliongea live hiyo.
Eh.
Hata mwaka jana, mwaka huu nafikiri mwanzo mwanzo niliongea kwenye interview. Siwezi fanya kazi ningoje show ya mwisho wa mwaka moja. Kwa hivyo fanyeni kazi vijana. Wacha mimi nijibrandi. Si ndio mimi huyo? Nimejibrandi na ndio hiyo.
Au sio bwana?
Na nilichokisema ndio hiki hapa.
Kwa hivyo ni kazi juu ya kazi.
Kazi. Wajua tusiongee tupige kazi. Wajua ukiongea alafu hakuna kazi, wewe ni bogus tu.
Inakuwa issue kidogo.
Unakuwa mbulula namba 1 duniani.
Au sio bwana? Da, sawa sawa. So sasa hii 2025 tunajipangaje mzee?
2025 watu wasubirie, mimi sitaki kuongea, mimi siandikagi na mata kati kuna wino.
Eh bwana. Na maybe wale ambao wanalalamika kwamba hawakupewa hii show, unajua watu wale after list kutoka watu wanalalamika sana. Oh, mbona huyu bwana Jeko imetolewa? Unawaambiaje pia wao wanalalamika?
Oe wanangu ambao hamkuwa, sio kila siku Jumapili, kuna Jumatatu mpaka Jumanane. Kwa hivyo kesho kutwa pia hivyo hivyo. Mungu anampa huyu, anamnyima huyu, kesho hivi. Kwa hivyo tunaenda algorithm. Kama ukwenda shule huwezi jua algorithm ni nini. Algorithm. Kwa hivyo 2025 kama siko mwanangu utatulia na sitapiga kelele. Wewe piga kelele, aibu za Kiswahili hatutaki. Time hatuwezi kuwa sote.
Au sio bwana?
Sio kila siku ni Jumanne.